Yeah.
Na asilimia 90 kama sio 100 Wasafi wote walishiriki kuposti na kupromote ile show. Lakini ukienda kwenye page ya Rayvanny design fulani kama ulidrop kuposti posti ya aina yoyote. Ulikuwa na ugomvi na Zuchu ama nini ambacho kilikuwa kikiendelea mpaka ikapelekea mpaka Chui hakuweza kuposti posti ya aina yoyote kuhusiana na show ya Zuchu? Ni hilo tu bosi wangu.
Mimi nafikiri kama unafuatilia vizuri, kama naona maswali yanataka kupandana, lakini kama hujafuatilia, kama umefuatilia vizuri, sio kila kinachopostiwa watoto wanaposti. Unajua ratiba zinakuwa nyingi sana. Na especially unapokuwa na vitu vingi unajikuta hata account ya Instagram umeisahau. Mimi kuna vitu vyangu vingine vinapita nashangaa, kumbe birthday ya mwanangu jana. Unaelewa sijui? Kwa hiyo kwenye swala la kuposti, of course ningeposti, lakini mwenyewe kama nahisi kama vitu vingi vilikuwa vimeingiliana na wewe ndo unaniambia sasa hizi unakumbuka kwamba kumbe sikuposti. Kwa sababu unajua point iliyofika ni kwamba hata Boss Tale alikuwa anasema kwamba wasanii kadri wanavyozidi kukua, yule msanii mmoja, yule mmoja tu, yule mmoja tu yeye mwenyewe kama ni ana cabinet yeye mwenyewe. Yaani Mbosso ni Mbosso. Lava Lava ni Lava Lava, anaweza akatoa wimbo wake, msiposti watu wote na wimbo wake ukaenda. Kwa hiyo sio ile wanaita broadcast. Eti umeweka ndo watu wote. Jamani asubuhi tupostini watu wote. Sasa hivi kampuni ishakuwa kubwa sana. Anaweza akatoa kitu chake Zuchu yeye tu. Kesho unatoa sijui nanili wimbo wake anatafuna sijui vitu gani, anafanya promo zake, wimbo wake unatoka na unaiti unashika namba 1 na Rayvanny hajaposti. Rayvanny anatoa wimbo wake, Diamond unakuta hajaposti, nani hajaposti na wimbo umeenda. Kwa hiyo imefika time sasa kila msanii amekuwa mkubwa, anaweza akafanya vitu vyake. Sio kwamba ni ugomvi ukiona fulani hajaposti, nani kaposti au nani hujaiona posti. No, no, no. Posti zisikuchanganye. Vitu vinaenda vizuri na mambo yanaenda sana. Zuchu mwanangu sana, nimeimba naye, tunaonana. Na hata yeye nikikutana naye hawezi kuniambia mbona hukuposti maba ndindindi. Hawezi. Kwa sababu tushafika point ambayo tumevuka huko kwenye masuala ya posti eti. Hii nyimbo itafeli kabisa, Lava Lava hajaniwekea juu pale. No, no, no. We are too old for that.
Maliza.
Sawa, umesema hii ni basement yako ya kwanza na wewe ni mtu ambaye unafahamika influencer. Kuna labda kuna fursa yote uliona kupitia mahusiano yako, maana kuna watu mbalimbali, kuna mahusiano makubwa na Paula ni amekuwa maarufu kabisa. Let's say kuandaa show yenu, kazi yenu, kwa vitu kama hivyo.
Mimi nafikiri hilo swala uliongea ni kama mtu wa familia sana. Kwa hiyo ingekuwa vizuri tukapeana namba tukaingiza kwenye group la familia tukadiscuss hizo habari. Yeah. Kwa sababu kwa leo siko tayari sana kuongelea mambo ya mahusiano, afu especially vitu ambavyo sio vipo, ni idea. Hivi unaonaje leo kesho mchukulie gauni? You get my point. So tutadiscuss hilo kama familia.
Vanny Boy, mbona si swali mwisho. Unajisikiaje ukisikia watu wanamzungumzia Diamond ni mnyonyaji, ananyonya wasanii wa Wasafi?
Kama nilivyokuambia, unapokuwa msanii mazuri yako, mabaya yako. Diamond ashapiga mishale mingi sana. Kwa hiyo mimi ningejisikia vibaya kama ningekuwa namkuta yeye kainama kichwa chini, macho mekundu au anatoa machozi. Mimi nikikutana naye ana vibe kama hamna aliyemsema. Nikikutana naye Diamond ana vibe kama hasemwi, kama hatukani. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba yeye kapuuza. Mimi ni nani kiongozi ambapo mwenye muhusika tu kapuuza? Mimi nafanyaje? Unajua maneno msanii unaposemwa huwezi kuyakimbia. Diamond ni msanii mkubwa. Diamond ana namba kubwa. Diamond kawasaidia watu wengi, kafungua milango ya watu wengi. Diamond wengi hawamuwezi. Na we mwenyewe unajua kwamba wengi hawamuwezi. Ila akitukanwa, akisemwa, nafikiri ni changamoto ambazo zinamfanya naye aongeze nguvu. Kwa mimi nahisi wanaotukana waongeze kidogo kumtukana, wanaomsema ananyonya waendelee kuongea sana, kwa sababu nahisi ndo wanamuongeza spidi sana ya kufanya kazi zake. Lakini kibinadamu mimi sijisikii vizuri mtu ambaye anafanya naye kazi afu mtu mwingine akimsema. Ila ujue kwamba hayo maneno ni hewa. Yule bwana haumiagi na chochote. Kwa hiyo ninapona yeye ni hewa, mimi na chochote mwenyewe nakuwa naona kawaida tu. Kwa hiyo mwenyewe nasemwa, natukanwa, yeye anasema, natukanwa. Kwa hiyo tunapuuza. Ile WCB usione tu ni WCB tu wakahisi ni Wasafi Classic, ni wapuuzaji classic.
Jamani, tunashukuru sana.